Wangu Fiston Kayala Mayele kukosa goli leo, kukosa kiatu cha dhahabu, hicho ndio kimenisikitisha sana. Sababu sisi tushakuwa mabingwa mara 28, mabingwa wa historia, ila mchezaji wangu leo kukosa goli na kafunga goli na mbio offside na line 2, kwa kweli ndio mipango ya Mungu, lakini leo ilikuwa na haki mchezaji huyu kuondoka na kiatu cha dhahabu.
Lakini ile ilikuwa ni offside kweli au si offside kwako wewe ulivyoona?
Kwa waamuzi wa nchini kwetu hapa wakishaamua ndio hivyo. Kungekuwa na VVU hapa tayari tungeona, basi ukweli ungepatikana.
Shida ilikuwa ni nini Fiston Mayele leo kukosa goli? Kwa sababu si kawaida jinsi wananchi mmeshazoea kutetema nyinyi.
Sawa, unajua mechi ya Mbeya ilikuwa na tension sana. Sasa waliumizwa umizwa, wamerudi wengi hawako sawa sawa. Leo Mtibwa kifiziki walituzidi, lakini sisi tunajua kuchezea mpira ndio kilichotusaidia.
George Mpole leo katupia, unazungumziaje?
Ndio hivyo, Mungu alimpangia, kila kitu kinapangwa na Mungu. Kila kitu kinapangwa na Mungu. Mungu ndio alompangia George Mpole achukue kiatu cha dhahabu, lakini ni uzembe wa line 2 kumkataa lile goli kusema offside. Ilikuwa hiyo Mayele anachukua nani? Anachukua nafasi.
Sasa Yanga mmeshatangaza ubingwa, ligi imeisha, mnaelekea Arusha kucheza na Coastal Union mechi ya FA. Msimu ujao sasa unauonaje?
Sisi sasa hivi kubwa tunaenda FA tuchukue vikombe vyote, kwa sababu miaka minne hatujachukua vikombe. Tumechukua ngao ya hisani, tumechukua kikombe cha Mapinduzi. Kwa hiyo tukichukua vikombe vinne kidogo akili yetu wana Yanga itakuwa tayari.
Shukrani sana.
Asante sana.